Ambayo ulitendwa? Leo unapokea hongo, Sauni alitamka kwa hasira. Lonare alipungia mkono na kumwashiria awe mtulivu. Kisha aliendelea, Mrima, unaweza kumsalimia mtu aliyekukunja ngumi?
La, haiwezekani, mpaka ukunjue kiganja. Mrima alitamka kwa aibu. Mrima, dunia yote inajua aliyemsaliti Yesu Kristo. Unajua mtu huyo aliishi wapi? Sagilu alitamka huku akimkazia Mrima macho.
Tafadhali usiende huko. Sasa unanifahamisha mimi nani? Mrima alianza kuongea lakini Sauni alimkatiza na kusema, ndiyo hasa. Unafikiri una tofauti naye? Unauza udugu wetu kwa.
Basi, nadhani Mrima anaelewa, Lonare aliingia kati. Haina haja ya kutukumbusha machungu ambayo ulimwengu huu umetendea watu wema. Mrima, fahamu ya kwamba Sagilu na aila yake tayari wameshatukunjia ngumi. Itakuwaje wewe ujaribu kusalimiana nao?
Hapo Mwamba alisafisha koo na kusema, Mrima, leo hii nimefahamishwa kwamba Sagilu anakutana na wafuasi wake. Anakutana nao katika hoteli ya Saturn iliyoko karibu na afisi za uhamiaji. Tutaondoka nawe wakati huu tuandamane hadi huko. Tukifika pahali hapo, tutamkabidhi Sagilu mzigo wake. Kisha tutamwambia ajaribu mbinu nyingine maana hii imefeli.
Lakini, Mrima alianza kubobosha. Lakini nini? Leo karaha za Sagilu zimekoma. Tunataka sasa utamke mbele ya watu hawa kwamba kamwe hutajihusisha na Sagilu tena. Ukivunja amri hii, basi sote tutakulaani. Lonare alikamilisha. Kimya kilitanda, kila mtu akiwazia lake.
Mwishowe Mrima alipata sauti yake na kusema, Ndugu zangu, kwanza ninawaomba msamaha kwa maovu yote ambayo niliwatendea. Ninamlaani Shetani. Shetani ni wewe mwenyewe. Shetani wa mtu ni mtu, Sauni alijisikia kutamka.
Tumpe nafasi azungumze kwanza, Lonare alisema na wengine wakamuunga mkono. Ninawaomba msamaha, sitarudia tena kushawishiwa na pesa. Nilitaka tu kuzitumia kuimarisha biashara yangu, wala singewaendea kinyume watu wangu. Hata singemfanyia Mtemi Lesulia kampeni. Nitamwomba mke wangu msamaha. Kuchukua ile bahasha kutoka kwangu ndiyo yaliyokuwa maokozi yangu na wala sitawahi kumlaumu.
Je, tumsamehe Mrima kwa yote ambayo alifanya? Lonare aliuliza mkutano ule. Kwa kauli moja walitamka kuwa wanasamehe. Akirudia tena tutamfanya nini? Tutamlaani, wote walitamka.
Baadhi waliliendea gari kisha kumkabidhi tajiri wake. Lonare aliondoka na wenzake akiwemo Mrima hadi katika hoteli ya Saturn. Walipokuwa njiani, Mrima alitoa visababu vingi kwa nini wasimkabili Sagilu. Alitaka hata kushuka njiani, lakini vishawishi vyake vilizimwa na wenzake. Mwishowe, alisalia kimya mithili ya kondoo aliyekuwa akipelekwa machinjioni. Wote walikwenda hadi chumba walimokuwa Sagilu na wafuasi wake. Lonare aliweza kuwatambua wote. Bali Sagilu alikuwemo Bwashu, Chifu Mshabaha na wanawe Mtemi aliyekuwa Ngoswe. Wote hao walikuwa wapinzani wa Lonare kwa kila hali. Mikononi Lonare alikuwa na ile bahasha. Alitaka kila mmoja aliyekuwemo mle asikie yale aliyotaka kumwambia Sagilu. Baada ya kutoa samahani zake, alisimama na mwenzake mbele ya kile chumba. Sagilu alimwona Mrima. Alipoiona ile bahasha mkononi mwa Lonare alilipuka. Hapana, tokeni humu mara moja. Nyinyi mnatuvamia katika faragha hii mkitaka tuwasikize. Ondokeni humu, ondokeni hamu.
Subiri Sagilu kwanza tusikie uzushi wao mwingine. Hawa kila mara hawaishi pekepeke, alitamka Ngoswe. Lakini Sagilu hakutaka kabisa kusikia nasaha za kijana huyo. Alisimama ghafla huku akijaribu kuwaita walinzi wa hoteli. Chifu na Ngoswe walimzuia wakamketisha. Sagilu alifoka kwa hamaki. Alimkazia Mrima macho akatamani kumrukia wakati ule. Sagilu hakujua kwamba kumficha jogoo pakachani ni kazi bure. Wakati wake wa kuwika ukifika, bila shaka atawika tu.
Samahani, lakini lengo letu si kuharibia kikao chenu, Lonare alianza. Sagilu, kiburi kilikutangulia. Hapo ndipo ijapo aibu. Nimekuja kukukabidhi mlungala huu uliokuwa umempa mumeo. Chukua mzigo wako huu wa dhambi. Alipotamka haya, alimrushia Sagilu ile bahasha. Noti za pesa zilitawanyika kila mahali. Wale wenzake walisalia vinywa wazi, naye Lonare akawaashiria wenzake waondoke. Huko nyuma, walimsikia Ngoswe akipiga kelele na kumwita Sagilu majina asiyoweza kuandika. Bila shaka kikao kile kilivurugika baada ya Lonare kulipua kombora lile la